Amen.
Amina.
Vigelegele havijasikika, makofi yanabania. Bado, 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 bado. Haitoshi kwa Bwana, haitoshi kwa wema wake, haitoshi kwa fadhili zake, haitoshi kwa ulinzi wake, haitoshi kwa wokovu wake kwetu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio, ndio, wewe ni Bwana, umetukuka, umeinuliwa, uko juu sana, wewe ni mtakatifu, unakaa mahali palipoinuka, mahali patakatifu, kwenye mioyo iliyopondeka, kwenye mioyo iliyonyenyekea, kwenye mioyo iliyotubu.
Ni Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Yeye ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Yeye ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Amekuwa mwema kwetu, amekuwa uzima, amekuwa wokovu, amekuwa faraja yetu, amekuwa njia, ametuonyesha mahali pa kukanyaga. Haleluya, amen, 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 amen. Jamani, wababa miruzi mmeazima kwa nani? Ongeza na miruzi, vigelegele, wanawake makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuwezi yani ndimi zetu haziwezi kutosha, yani maneno yetu hayawezi kutosha kueleza uzuri na utamu wake na matendo yake. Haiwezekani tukayaeleza tukayamaliza, lakini tu shangwe yako, nderemo yako, sifa yako ionyeshe tu mbingu kwamba umetambua yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Hudumia wewe na mimi Mungu anatuhudumia. Kwa hiyo ninachokueleza ninakitarajia sana, yaani nakielewa sana. Wale walioandika na barua wakagonga wakaweka na mashtaka haya, anasema alipokwisha kuyachukua aliyagongomelea pale. Sinayo mimi, sina deni, yaani anayesubiri kunidai mimi sina hiyo. Hauna historia ya kwangu, sawa, ndivyo nilivyokuwa, lakini anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana, na hao ndio waliaminio jina lake. Tukishaokoka tunatoka kuwa watu wa kawaida, tunaitwa majitu. Ai. Sio wa kawaida. Wewe kama wa kawaida ni wewe, mimi sio wa kawaida, jitu. Ukitaka kujua nenda kwenye ufalme wa giza kaulize yule mnamuonaje. Unaweza kuwa unajiangalia unajiona kama sisimizi, kumbe kule kwenye ufalme wa giza wanakuangalia wanaona kali tembo fulani liko mahali. Jitambue mwana wa Mungu, nguvu ulizo nazo si za kawaida, sio za kufagia. Wewe ni za, yani kama ni mashine hizi za kutengeneza barabara, lile linalotanguliaga linalong'oaga na mawe na mamiti makubwa inaitwa nini? Nini? Katapila. Basi wewe sasa ni katapila, ni bulldozer, ni sio ni nini, ni wewe vyote. Kwa sababu mbingu zinakusubiri wewe kusimama kwa ajili ya familia. Usije ukafikiri kama unasimama kwa ajili ya familia na ukoo wa kwenu, wewe ni mfagia barabara. Hapana, hapana. Wafagia barabara watiatia huruma, wale ambao wanasubiri waonewe huruma, washikwe mkono. Mbingu hazitambui, zinatafuta mtu miongoni mwao atakayejitoa mwanga kama Daudi akasema, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda mpaka ibadilike historia ya kwetu. Haleluya. Hata kama wengine vimegoma, lakini kuanzia kwangu ndio namba inaanza kusomeka moja, tunaendelea mbele kwa nguvu. Haleluya. Hawajawahi kuwa na nyumba, hawakuwahi kusoma, hawakuwahi kuwa na magari na majumba mazuri. Kuanzia kwangu nimesema itakuwaje? Nitakwenda. Watoto wangu hawawezi Wanawasubiri majitu. Au nikikwambia unakuwa jitu, unielewe, anakwambia hivi, ya kale yamepita, tazama tumekuwa. Usiseme wapi, anza vizuri uniambie. Umekuwa kiumbe? Kwa hiyo kumbe wewe sio mtu, ni kiumbe. Ai, ni kiumbe fulani hivi lisilosomeka fulani, lisiloeleweka eleweka. Subiri wakae wakusubiri kukuelewa. Hatuelewekagi hivyo, hatueleweki. Ni kwa sababu ni viumbe. Sasa viumbe unasubiriaje kuvielewa? Hatueleweki. Wengine viligoma, lakini sisi tunaanza, tumeamua. Usharika wa miuji tunasema tumefanyaje? Na mbele tutakwenda. Haleluya. Haleluya. Watatusubiri pale pale walipokuwa wakitusubiri kutukuta, hatupo tena. Madam tumekubali kutupa mavazi kama nani? Nani aliyekuwa anaita Yesu ni rehemu? Bartimayo. Wale wale walimkatisha tamaa. Wale wale wanaokupondaga ndio watasema kwa kweli mtumishi unatubariki sana. Haleluya. Oh, ndio watakwambia uimbaji wako mimi umenifanya niokoke. Kwenye kuimba kwako kuna mavitu yameachia huko tumboni, huku ndani kuna vitu vitaachia. Wale wale waliokuwa wanakuambia una sauti kama. Haleluya. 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 Walimwambia acha kupiga kelele, wewe unamsumbua. Acha tupaze sauti zetu. Atasema nimeisikia sauti ya watu miuji pale wameita. Atasema nimesikia, ninakwenda. Nileteni yule malaika, fanya haraka, nenda katoe msaada, kamtoe pale walikomzika, kafukue ardhi, achia tetemeko, pasuka. Huyu mtu lazima atoke, hawezi kuendelea kukaa hapa. Waliokaa kwenye nafasi yako lazima watoke hapo, wanatoka kabla mwaka hujazama, tunakalia viti vyetu. Haleluya. Na waliokula vya kwetu watatapika. Watatapika. We wanaachaje? Na ngumi piga tu. Na mateke piga, yani unapiga huku unaomba unasweka. Achia vya kwangu. Haleluya. Waachie. Si tulisoma jana kwenye kile kitabu cha Ezekieli. Wanasemaje? Anarudisha ripoti, anasema nimefanya kama ulivyoniamuru. Aliamriwa nini? Apige na wala asione huruma. Achinje, auwe watoto, auwe nini. Sasa wewe vya kwako vingapi vimeuliwa na unabaki tu unasema Bwana ajua. Alishajua na alishapenda kabisa. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua mlango nitaingia, nitakaa naye, nitakula naye. Kwa hiyo alishakupenda, anasubiri tu itike. Wewe usijitie moyo kwamba Bwana hajapenda, alipenda zamani. Haleluya. Kiona hauna ni watu wanaangamia kwa kukosa. Amen. Tuende mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Nafikiri kuna wengine wanasema huku ndani nasikia kuna wengine wanasema si mchungaji aseme na kesho tunaendelea, naondoka naenda kwetu. Haleluya. Naenda kwetu. Na nyinyi mje kwetu. Mje kwetu. Tunawakaribisha. Somo letu tunakumbuka lilikokuwa linasema Kuondoa waliokaa au kilichokaa kwenye malango, kuzuia nini? Miliki zangu. Tukaangalia vipengele pengele, lakini tukaangalia vitu ambavyo adui anavitumia kuweka kwenye milango ile ambayo inatakiwa mimi kufika kwenye mafanikio yangu, si ndio? Kitu cha kwanza tulianza nini? Dhambi. Tukaona vikorokocho kibao hapo na kina Musa na kina nani na kina nani, tukaona navyo. Tukatoka hapo tukaenda kwenye kipengele cha pili. Hasira iko ndani ya wenye dhambi, huko kwenye dhambi. Hasira ya Musa ni matokeo ya urithi mbaya. Amen. Tunasema kuna vitu vingine tunavilipia sisi gharama, si kwa sababu ni sisi tumekosea. Chanzo chake vinatokea wapi? Haleluya. Kitu cha pili tukasema ni nini? Sadaka. Tumeangalia hapo, tumekwenda. Leo nataka tuangalie hiki kipengele japokuwa hatutakimaliza. Tutaangalia kipengele kinachoitwa upinzani. Upinzani malangoni. Upinzani wapi? Kwenye mlango wangu wa kufanikiwa, upinzani. Andika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 16.
Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 16 mstari wa 9. Waraka wa kwanza Korinto sura ya 16 tumeiona, mstari wa 9. Nilisema kwenye malango unaweza ukawekewa vitu kama tabia na nini na nini na nini ambavyo tumeshughulika navyo huko, sadaka tumeona, lakini sasa hapa anazungumzia ishu ya upinzani unaosababishwa na watu, lakini hawa watu ni wajumbe wa nani? Wa shetani. Amen. Aya, anasema huo mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanaofanyaje? Wanipingao. Mlango ni wa kwangu, Mungu ameishafungua. Na ndio maana nilisema usiishie kusema Mungu akipenda, aishapenda. Itakusubiri wewe unaamua nini. Wako wengi wanaofanyaje? Wanaonipinga kwenye ule mlango mpana wa kufaa sana, na sio mmoja, wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 18, anasema nitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akafanyaje? Akanizuia. Shetani hakuja akasema wewe usiende. Ni wewe kuna mahali ulitaka kuvuka, ulitaka kwenda, lakini upinzani unainuka kwa mabosi, upinzani unainuka kwa wafanyakazi wenzako ambao unafanya nao kazi. Ndio shetani amesimama kuhakikisha anazuia. Shetani hatazuia kupitia yeye, yeye ni roho, anatenda kazi kupitia watu, kupitia vitu, kama ambavyo Mungu anatenda kazi kupitia watu. Ndivyo ndio maana nilisema hapa tunavyojiona au kwenye jamii tunayoishi, tuko watu wa aina hizi mbili, sawa sawa na ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Nilisema ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Na ulimwengu huu sasa tunauona huu wa mwili huu ni mfano wa ulimwengu wa roho. Kama ni mfano wa ulimwengu wa roho, na wakati ulimwengu wa roho kumegawanyika sehemu mbili, nuru na giza, ndivyo hivyo hivyo na duniani huko jinsi tulivyo. Mahali popote ulipo kuna falme hizo hizo zote mbili. Kuna watendakazi wa falme zote mbili. Kila mfalme anatafuta kuinuka, kujionyesha ana nguvu. Amen. Ndio maana hapa anasema nitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini hicho kilichofanyika, shetani amenizuia. Naweza ukazuiliwa kwenda mahali, sio tu kwa sababu yako. Kuna mtu kule mbele anatakiwa asikie hilo neno. Kwa mfano, Yeriko kufungwa, tulisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya 6 kule kuanzia mstari wa kwanza, anasema Yeriko kulikuwa kumefungwa kabisa, hakuna anayetoka wala anayeingia. Kwa sababu nini? Ya wana wa Israeli. Anajua wana wa Israeli wakipita, kitendo cha wana wa Israeli kupita ndio uponyaji wa Rahabu ulipo na familia yake na ukoo wake. Na huko kwenye familia sasa tunamwangalia Rahabu aliyeitwa kahaba, ndio huyo huyo tunaona anatokea Daudi, anatokea mpaka kuzaliwa kwa Yesu, kutokea kwa kahaba mpaka tunakuja kumuona Yesu. Lakini mlango ulifungwa. Yeriko mji umefungwa, hakuna kinachotoka wala kinachoingia. Adui anaweza akafunga hapa usharika kama usharika, hatusikii cha injili, hatusikii cha nini, nilishazungumza hata juzi. Anafunga, tunakuwa na sababu za kimwili tu za tunataka kujenga, tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya hiki. Kwa hiyo tunabidi tusitishe kwa mwaka huu semina, tusifanye semina ya aina yoyote. Miuji au kanisa kama hivi la miuji, usharika huu unakuwa umefungwa. Ukifungwa hakuna kinachotoka wala kinachoingia. Kwa nini? Tumefungia mlango wa injili, hakuna wanaoingia kuleta injili, kwa sababu kuna mtu mmoja anasubiria neno litoke huko nje lije limgusa apate kufunguliwa. Lakini kwa sababu shetani anajua anaweza akatengeneza hayo mazingira. Baraza linasema kwa kweli mchungaji wewe unaona, na mchungaji anasema kweli kabisa, tusitishe mpaka mwakani. Na mnajikuta ni kweli mnasitisha mfanye kazi ya injili, mnajikuta mpaka mnadondokea mwakani hakuna kilichotokea.
Kwamba hakuna fedha ya kuandaa semina. Hapana, ni issue tu shetani amefunga. Kuna mtu anatafutwa humo ili kwamba akilisikia lile neno apate kupona, lakini milango inafungwa, injili haihubiriki. Ulitakiwa mahali hapa ulipo kazini ukutane na mtu fulani aje hapo, unajikuta wewe sio, yani haujawahi kupewa hata kwenda kusahihisha mtihani au haujawahi kuambiwa kwamba naenda sehemu fulani. Unajikuta uko hapa hapo tu, uko hapa hapo, uko hapa hapo. Watakuonaga lini kwamba na huyu anatufaa? Umefungiwa wewe, uko hapo. Ofisi inafungwa kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ikifunguliwa ni matokeo ya huyu mtu kushinda. Kwa hiyo unajikuta mnaingia kwenye upinzani, hasa kazini, mnatafunana kama tu, yani kama wadudu vile. Na unajiuliza sasa huyu nimemkosea nini? Hauna sababu uliyomkosea. Ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru unapambana hapo, kwa sababu kuna kitu kupitia wewe kitatokea, lakini na yamkini kuna baraka ambazo utazipokea. Mnaanza vita. Umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Hivyo sizungumzii tu kwenye ishu ya wafanyakazi au wafanyabiashara. Hata huku sisi tunaohubiri neno la Bwana, shetani amepitisha wa kwake, mnajikuta mnaanza kutafunana. Ukishaanza kusikia nasema hapa rudi nyuma yangu shetani, unakaa kimya. Najikuta watu wanagombania mpaka kupanda madhabahuni. Utafikiri pale ukipanda ni pepesi. Tumuulize dada Valentina, Jumapili ulipopanda lile ulipanda pepesi pale? Panazoeleka pale? Hata mchungaji ambaye ana miaka na kadhaa na kadhaa na kadhaa, hapo panazoeleka. Sasa ukikuta mtu anaanza kupambana hapo, issue ya hapo, acha kujiuliza maswali mengi. Hapazoeleki wapendwa, kwa sababu uendi hapo kwa sababu unataka kwenda, uendi hapo kujiongelea kwa sababu unataka kuongea, ni pagumu. Ukiona mtu anashindania hapo, au viongozi wa vikundi mlioko hapa, hizo kazi mlizo nazo nyepesi, sio? Si wapo wanaogombana wapate vyeo hivyo, wapate hizo nafasi. Tukikuweka hapo utatuzalia nini? Utatuletea nini? Anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ni kweli tukikuweka hapo tutayaona matunda. Haleluya. Haleluya. Tumefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Huo mlango wa kufaa, mlango wa baraka, mlango wa kuinuka, lakini wako wanaopinga kuhakikisha haufiki. Sasa kama wako wanaopinga ndio hao, piteni, uweni, kateni, wala msione huruma. Wewe unaonaje huruma kwa mfano? Tuombe. Weka mikono kama Mtakatifu Cecilia utuombee, lakini utakapogaragazwa ndio utaelewa. Wewe weka. Kuna mahali pa kufanya hivi, lakini kuna mahali ambapo sio pa kufanya hivi. Nataka niulize, nani anakwapuliwaga simu huko akamuona kibaka akaenda anambembeleza, nipe simu yangu basi, nakuomba jamani, jamani tafadhali. Hata kama ulikuwa una sauti siku hiyo bezi itasikika. Sasa na mahali pa kunyang'anya vya kwako, mahali pa kupindua. Amesema, niliwaambia kitabu cha Ezekiel 21:27, anasema nitakipindua. Kama nitakipindua, unafikiri unapindua? Anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki. Kwa hiyo mpaka mwenye haki uende ukakae hapo, sio jambo jepesi, ni kazi imefanyika. Ingekuwa rahisi namna hiyo, Yesu asingeacha enzi akaja msalabani akasulubishwa namna ile. Ni kweli ni haki zetu, lakini tukae tujue iko kwenye mikono ya adui. Wako walioshikilia. Ni nani anakubali aone unainuka wakati naye anapataka hapo na anajua akikaa hapo ufalme wa Mungu wake ndio utatawala. Na wewe unasema nitakaa hapa, mfalme wa Mungu wangu utawala. Sasa kumbuka hapo upigani wewe, hicho ndicho unatakiwa kujua. Haujajiweka, umewekwa na Bwana, na yule anakuwa amewekwa na miungu yake. Kwa hiyo vita yenu msiipeleke kimwili. Ukishindana kimwili, sijui kanisema na mimi nimseme, na amenitumia message na mimi nimtumie message. Umerudi mwilini huku wewe silaha za kwako huku mwilini huwaga hazina nguvu, huwezi kushinda, utashindwa.
Pigwa. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, kwa sababu silaha za vita vyetu zina nguvu katika nani? Katika Mungu, hata kuangusha ngome. Kwa hiyo sasa ukitoka huko kaja mwilini, mwenyekiti wa mama ameninunia na mimi ninune. Umetoka umekuja mwilini, anakung'uta vizuri. Utaishia mimi sijui kwa kweli, wenzangu wanakuja na wananipitaga tu. Yaani mimi nipo tu hapa, nipo tu, nipo. Na kweli yani watakuwa wanasema endelea kulalamika hapo hapo. Hapo hapo. Ukielewa shetani ni mwizi. Yeye kazi yake ni moja. Anaweza asiwe anataka kufaidika na kitu chochote juu ya hicho, lakini aharibu. Usikae. Anasema yeye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Anaua. Anaweza akaharibu akili ya mtoto, anaweza akaharibu biashara yako, anaweza akaharibu ndoa yako, anaweza akaharibu afya yako. Anafaidika nini wewe ukiwa na magonjwa? Wamama, tupunguze lipstick, tuombee watoto. Haleluya. Ya, tupunguze lipstick, tuombee watoto. Sema tu kwa sababu tulikuwa na mambo mengi. Ungekuja kuelewa kwamba huyo mtoto ni wa kwangu au ni wa jirani, ambapo ningekaa na watoto peke yao, nikawapa vikaratasi nikamwambia niandikie kitu chochote kinachokusumbua, ndio ungeama na si ungembeba ukampandisha juu ya bati umshushe umwangalie tena, si ungefanyaje? Kuna vitu vingi wazazi viko kwa watoto na hatuvijui. Lakini wakiandikaga, yani unaanza kufungua hivi kusoma, machozi tu mpaka unasema ngoja kwanza niache. Okay, jana tulikuwa na mabinti. Lakini tungekuwa na muda wa kutosha tukasema haya mabinti andikeni changamoto. Ndio ungeelewa darasa kwamba hawa ndio hao tunaowaona hapa wanarukaruka au wengine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukifika wakati wa kusukuma wewe sukuma, usiwaze kwamba poda yangu itaisha. Huko hatusponjiki wala hatufanyiki nini. Wewe hata kama makamasi yakija kachanganyikana na machozi vyote swaga. Ili mradi unachotaka kifanyeje? Wamama wangapi tumeenda leba? Pale huwa unakumbuka kwamba makamasi yameshuka au nini? Si hata ukiambiwa ulikula makamasi huwezi kusema hujui kwanza kama uliala. Sasa wakati wa kuzaa kutafuta vitu vitokee ni sawa sawa unapokuwa leba ukisukuma, kwa sababu ukizubaa mtoto anakufa. Unataka mabadiliko ya familia yako, usisubiri tu naenda tu hivyo, leo umeomba, leo uombi, leo unataka, leo hutaki. Sikia, shetani yeye halali. Anasema ni kama simba ungurumaye. Tunaonaga hata kwenye mapito, hata kama hujawahi kukutana nao, tunaonaga akiwa anawinda, anasubiri tu dakika mbili ashamnasa mguu. Vivyo hivyo atakushindwa wewe, atakamata mtoto. Akishindwa mtoto, ndoa haina amani. Ndoa ikiwa na amani, uchumi umewapiga. Sasa unalala kwa nini? Unatafuta nini? Wapo wamekalia vitu vyetu, wameshikilia, lakini na sisi tunaona sawa tu. Hapana, tumeamua kwamba wale waliokalia viti vyetu tutapindua na watatoka. Tunawang'oa, wanakaa pembeni, sisi ndio wenye haki. Utaniambia mtumishi, nani mwenye haki duniani? Tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuamke. Tufanyeje? Tuamke. Anasema walipolala adui akapanda nini? Yaani kwenye bustani nzuri safi kabisa, katikati kuna magugu. Na mimi mtoto wangu anaga shida, yani yuko vizuri. Subiri tumpe kikaratasi. Atakapoandika ndio utaelewa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwenye lango la mafanikio yako kuna upinzani au wewe uko huru tu? Mwenzangu huko kwangu peke yangu nijiombeage tu. Nyinyi kwenu huku najua miuji mna hamna shida, sio? Hamna. Viko kule kwetu tu. Si ndio? Kama kuna mahali unawaza kwenda, upinzani usifikiri kwamba utaisha. Lakini kitakachonisaidia, yaani huwa najiuliza, kama anasema wewe ndiwe Petro, juu Ya mwamba huu nitalijenga nini? Na malango ya kuzimu hayatafanyaje? Hayatalishinda. Ina maana kama hayatalishinda kuna kushindana. Hawezi kuambiwa kwamba hayatalishinda kama hakuna kushindana. Na hawezi kutuambia kwenye Waefeso 6:10 hatimaye mzidi kuwa hodari. Kuwa hodari tunatafuta nini? Uhodari wa kumega matoke kweli tunachovya wenyewe. Ndio huo? Sio uhodari wa kula ugali, sio uhodari wa kupaka poda, sio uhodari wa kukaa tu. Anataka uhodari kwa sababu kushindana kwetu, ili nipate kile ninachokitaka, ili nikae kwenye nafasi yangu, ili nipate zile baraka zangu nizimiliki, kuna mashindano. Sasa, CV zako tena ni nzuri kabisa. Yaani, ni kweli umesoma jamani, umesoma, lakini subiri tutakukuta. Atakuja mwenye certificate yake, anapita huyo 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 huyo, wewe upo unatuonyesha CV yani. Ni kweli tunaziona ni Haleluya. Haleluya. Amua kuamka, tuko kwenye mashindano. Na wakati huu wa mwisho anasema kwenye kitabu cha Zakaria, anasema nyakati za mwisho atamimina roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo nyakati za mwisho, hakuna nyakati nyingine za mwisho, ndio hizi tulizopo sisi kizazi hiki. Na ambacho huwa najivunia zaidi, sisi ni zaidi ya wale akina Danieli, kwa sababu sisi Roho Mtakatifu amekwisha kumiminwa juu yetu na yuko ndani yetu kutuwezesha. Kwa hiyo kama ile roho ya neema imekwisha kumiminwa, sikia mpendwa, unataka kupanda, usiseme nasubiri daraja nitakapovuka. Nina uwezo wa kujibadilishia matokeo ndani ya siku moja na kwenda rohoni kwa maombi. Tumuone Yesu, kushinda kwake, kupambana kwake yalikuwa ni maombi na alikuwa ni Mungu kweli. Sembuse wewe unayekula ndizi za kwetu Bukoba na maharage. Nataka vitu vitokee tu. Yeah. Utavisubiri, utavisoma kwenye gazeti fulani kapandishwa cheo. Jamani. Wenzetu wana bahati. Wana bahati. Yaani wewe unayo ya zaidi lakini ndio hujaelewa. Haleluya. Wako wengi wakupingao, sio wachache, na usije ukafikiri utakapomfukuza huyu ndio basi unaenda kulala usingizi. Hiyo haipo. Niliwapa ushuhuda. Kitendo cha kutoka sisi kwenye shimo lile, tunaruhusiwa kurudi nyumbani. Upo tu hapo, bado wakubebwa, bado wakukalishwa, bado wakugeuza, bado wakufungwa pampers. Lakini mtu haoni huruma, anakuletea mtego, anakuletea kitu ambacho anajua katika hiki lazima achomoe. Hapa roho inatoka. Asante Roho wa Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, akatutoa katika shimo la uharibifu. Ni kweli wao waliwaza kufa kama ambavyo walimwazia Yusufu mabaya. Yeye anasema nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Bwana aliniwazia mema. Kwa hiyo ukasema, namshukuru Mungu kwa kweli tumetoka kwenye ile ajali. Asante Yesu, umeendelea kutufinyanga mifupa. Kuna wengine wanasema sasa tumpe sumu pale palalipa asinyanyuke. Na wanasema tu yani mpaka sababu ipo na ina maana kabisa, yani ina logic kabisa. Watasema huku ndani huku walikuwa hawajapona vizuri, huku ndani damu zilikuwa bado zilivilia huku. Kwa hiyo wakifa ghafla hawa watu watasema kuna mahali vipimo havikuona vizuri. We yupo aonaye mpaka kuzimu. Yupo anayekuwa anayejua ukiwa katika kuwaza anajua, kwa sababu anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ya hata wakuwazia mabaya wanafikiri huo ugonjwa utakuwa, hata wakuwazia mabaya wanakutengenezea tego kwamba ufukuzwe kazi. Sikia, yupo anayetuwazia mema katika mashimo yao watadumbukia wenyewe, hiyo mitego itawanasa wao, tutatoka na kuwa salama. Haleluya, haleluya. Amka, wako wengi, wako wengi. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12, anasema kulikuwa na vita mbinguni. Kama je mbinguni kulikuwa na vita, je huku kwetu tunakopika matembele na makande? Ninakumbuka kuna baba mmoja Familia, maana yote ndio ilikuwa na chokochoko. Yaani sasa tulikuwa tushawajulia. Hata kama hatujala samaki tutatafuta mifupa ya jana yake tuchome kwenye moto ili tu wasikie ile harufu. Yaani wanatuinukia wale wanajifanyaga wanakula vizuri, wale wanajuaga kufanya usafi. Wale. Sasa mimi nikae na makopo mpaka mlangoni, kwani shida nini? Yaani nikae sehemu chafu eti na kuogopa. Wewe unataka mazingira ya ovyo ovyo tusijionekane kama tuna hela. Kwani nakufanya ufagia kuokota makopo nayo ni hela? Si usafi wa mtu tu. Yaani wale wanajifanyaga. Watoto wadogo wale. Kastaafu. Kaenda kununua gari, kwa nini sisi tuwe na gari yeye hana gari? Kaenda kununua namba 3 used. Kila siku gereji. Mafao yakaishia kwenye kutengeneza gari. Sikia. Yaani hata ukipika dagaa ile ukaiwekea kitunguu swaumu inavyojua na dagaa ilivyo na kielahela. Inavyojua kunukia. Wale wanajifanyaga yani kila siku kitimoto wale. Yaani wale kila siku wanachomaga kuku. Jamani, nataka nile nini? Sina wewe ule, kwani kuku si wapo huko wanauzwa? Lakini wako wengi wakupingao, wako wengi. Anatamani adui aone hata kununulia mtoto wako daftari la 500 unafeli. Kula tembele la 500 unashindwa kulinunua ukalila. Kwa hiyo kushindana kwetu, hatuwezi kuambiwa kushindana kama hakuna mashindano. Hatuwezi kuambiwa kushindana kama vitu vinapatikana kirahisi rahisi tu. Maombi yako ndio yatakayokusaidia. Ndio maana aliwaambia wanafunzi, hamkuweza kuomba nami walau saa moja. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Anajua mitego ni mingi. Omba mama, omba baba, tutoke hapo tulipo. Hata tukizeeka basi tuache kitu. Haleluya. Hata siku tunatoka duniani, tunasema kuna vitu tumeviacha, tumeacha makanisa, tumeacha watoto wetu wana mahali pa kuabudia. Omba mtoto wako asinaswe kwenye hiyo mitego. Kuna watu wanawapelekea watoto mpaka pipi mashuleni. Wanawapelekea tu, wanawapa vitu. Mama, amka asubuhi, omba kwa ajili ya mtoto wako huko anakoenda shule. Nasema mimi wa kwangu nimempa 500. Anaenda kununua kilichopikwa na nani? Unamjua aliyepika hizo sambusa na mihogo na kachori? Unavijua? Unajua? Wako wengi wa kupingao, wanapitia wapi? Kwenye chakula. Atapitia wapi? Kwa mtoto. Wako marafiki, nipe daftari lako nikakopi nyumbani. Ndio basi na akili zimepepea. Nipe kalamu niandikie. Au umekosea rafiki yangu, chukua ufutie ufuta. Kumbe ndo anafuta akili zake, ndio basi amekuwa kipepe. Tutawezaje kushinda? Tutawezaje kuvuka? Tutawezaje kupona kwa namna hiyo? Shetani ametegesha mitego yake kila mahali. Jana naongea na mwanangu huyu ambaye Mungu amenipa, ananiambia mama, kuna mwalimu ameniuliza eti wewe kabila gani? Nikamwambia akikuuliza mwambie mpigie mama aniulize, atayakuta majibu. Kwa nini anamuuliza kabila? Ataka nini? Na mtoto ushamfukuza darasani kwako, yuko darasa jingine, hilo kabila unalitakisha nini? Yule ni mwalimu wake, hana shida. Sawa, ni mwalimu anafundisha kabisa na serikali inamfahamu, lakini anajua alichobeba. Walimu mlioko huko mashuleni mtusaidie kuwanenea watoto wetu mema na kuwaombea, kwa sababu huko huko wenyewe mnajua kwamba mna vingunge huko huko, mna vikorokocho huko huko. Mwalimu anamtamkia mtoto nitakupiga mpaka uzimie. Akishazimia, una akili wewe, kopo tupu. Mtoto wa mtu unamuita kopo tupu, angekuwa wa kwako. Ulikwenda leba wewe, unajua kopo. Lakini usije ukafikiria maneno anatamka tu. Kuna kitu kinapelekesha rohoni. Kina kitu kinamsumbua, kinampa shida. Unakuta kuna muamuzi, yani huyu ni mchungaji. Na tunajua kwamba hata kama kuna baraza, kuna vikundi, kuna nini, lakini lazima tumsikilize mchungaji ndio vitu vyote viamliwe.
Haya, mchungaji alikuwepo, ndio mwenyekiti wa kikao chetu, ndio nini? Lakini mchungaji anasema hapana. Amani akishasema sawa. Tusije tukafikiri mchungaji kasema Amani akishasema sawa ndio sawa. Hapana, Amani ndiye anatawala kwenye ulimwengu wa roho. Yaani yuko, yani ni zaidi ya mchungaji, yani yeye. Kwa ufalme wa giza ndio unakuwa unatawala. Nikaenda shule moja, nikamwambia mwalimu mkuu kuna moja mbili tatu. Akasema hapana, hapana, hapana. Yaani huyu hata usimtaje kwa sababu ndio tunamtegemea. Nikamwambia we kweli ni kabisa ndio mnayemtegemea. Huyo ndio mnayemtegemea. Kumbe sio tu kumtegemea, ameshamkamata yuko hapa. Yaani yeye ndio bosi. Akitaka kufanya jambo lolote muite teacher fulani. Sasa teacher ulikuwa unasemaje? Hivi. Ah, sawa, akasema hivi. Sasa subiri, umekuja huko mlokole mwenzangu, unaomba dakika 2. Unaenda kwenye hiyo shule sasa, unaenda kwenye hiyo ofisi, unaenda kwenye hiyo kampuni. Yupo muamuaji zaidi ya bosi, na wewe unaenda unaomba dakika 0. Utakosa haki yako. Kuna watu hapa mlitakiwa nyinyi ndio mbingu ziwe zinawauliza maswali, lakini mmewahurumia, wamekaa kwenye viti vyenu, mmeridhika tu, yani nyinyi mmekaa pembeni. Sikiliza, amua kuwapindua, kuwatoa, ukae wewe. Kabla mwaka huu haujazama, kaa kwenye nafasi yako, mbingu zijue kwamba kuna mtu tumemweka pale. Sio tunakaa kiasarasara, mbingu zinatafuta mtu wa kumuuliza hazimuoni. Wakiangalia wanamkuta mchawi ndiye amekaa hapo. Anasema hivi, jamani, huyu hajui kwa nini nilimweka hapo. Nataka ufalme wangu pale. Nataka nimuone pale. Lakini sasa sisi yani tunachukulia vitu kawaida. Na si mshahara wangu upo. Ndio huo Mungu alitaka uwe nao. Kwa sababu vitu alivyokubebesha ni vikubwa kuliko hiyo hela unayopata. Yaani ni vikubwa kuliko hiyo hela unayopata. Kwa hiyo hujafanya kazi bado. Kumtumikia Mungu si mpaka usimame ushike maiki uhubiri kama hivi. Kuna vitu anataka uvifanye ambavyo vitafunua utukufu wake. Lakini akiangalia hata wewe mwenyewe hizo hela ulizonazo hazikutoshi. Hata hivyo vitu ambavyo anataka uvifanye vitafanyikaje? Utavipataje? Au watoto yatima wanaotakiwa kusomeshwa utawalipiaje ada? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nasema tu nimehamia tu naona mambo hayaendi. Sikiliza. Nilikuwa naongea na mtumishi hapa akasema, hivi tulishawahi kujiuliza lile neno kwenye kitabu cha Mwanzo nafikiri 37, wakati ndugu zake Yusufu wanasema wamemuona tokea mbali, wakafanya shauri la kumuua. Wakasema hapa ofisini tutapata tabu. Watu tumtengenezee la kumsababishia hapa afukuzwe. Tumtengenezee la kufanya hapa hakikishe huyu yaani haonekani kabisa. Wakishindwa kukutoa na kufunika. Yaani wanakufunika, wanakutia giza, unafanya kazi nzito, wanasifiwa wengine. Unafanya kazi, wanapata nini? Zawadi mtu mwingine. Wamekwisha kuona huyu anakokwenda sio hapa. Ndio maana Yusufu aliwaambia ndugu zake, nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tuamue kuinuka kutoka hapo tulipo. Acha mambo ya huruma huruma, shetani yeye hana huruma, ndio maana anasema piteni, anzieni kwa, yani sio tu kuanzia huko barabarani, anzieni patakatifu kanisani. Ingia kanisani, chinja chinja tu humo. Ndio maana tuko kanisani na wachawi wanakuja huko kanisani. Wanakuja kufanya nini? Kuua. Leo mchungaji amesema kuna mipango gani? Wana 1 2 3 haya. Ni nani kielaheri? Mara vichomi, mara nini, mara nini. Wanakuja wanga wanaanzia patakatifu kuangalia wale ambao ndio wako Mungu amewaweka kuhakikisha. Unaweza ukatamkiwa neno moja ukasema kwani shilingi ngapi mimi kukaa nyumbani? Yule mwizi yule. Kwanza hela zetu. Sikiliza, ukishatoa sadaka sio yako, hela zako zipi? Hela zetu kwanza, wachungaji wanakula hela zetu. Mchungaji hajawahi kula hela ya kwako. Anakulaga hela aliyopewa na Mungu. Kwa sababu wewe hela hujawahi kumpa mchungaji ile sadaka yako. Yeye anapokea tu, anaweka hapo ili ikafanye vile Mungu anataka. Kwa hiyo akila hali yako wewe ya kwako ulimpa Mungu, hujawahi kumpa mchungaji. Mnanisikia au hamsikii? Nasema Hivi mchungaji, mwinjilisti, sijui nani hawajawahi kula hela ya mtu. Wewe hela ya kwako, sadaka ya kwako unampaka nani? Sasa unasemaje wanakula hela zetu? Wanatumia vibaya. Hao ndio wapinzani wako wengi watupingao, wanaohakikisha cha Bwana akiendi mbele. Kila tukitaka kuinuka, vichokochoko, vikorokoro, vikorokocho. Sikia, wakati umeisha wa kupoteza muda. Kama wao wanasema piteni, anzieni patakatifu, uweni kuanzia watoto wa bibi wa baba, wala msione huruma. Na sisi tumeanzia patakatifu, tunapita na fagio la moto. Watatoka kwa jina la Bwana, wataachia kazi ya Bwana. Maana anasema Isaya 59 mstari wa 19, nitapita kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana, na wao watakaosikia wataliogopa jina langu. Hamtaturoga tena kanisani sisi. Tumegoma. Atapita yeye mwenyewe na fagio. Mpaka mtu anafika mlangoni anataka kufanya cha kufanya, anasema hapa kwa kweli bora niondoke. Kuna mtu alitupa zawadi ukumbini kwenye harusi yangu. Alitupa kama hapo uwanjani. Sasa sisi tunajua bibi harusi tunakaaga kwenye gari, tunasubiri watu wanaendelea, sio kwenye gari. Tunachora kila kitu kinachoendelea. Kaja, yani pale watumishi walikuwa wanapiga Yeriko ule ukumbi, na mwenye ukumbi nafikiri alipata faida. Tunazunguka, walipiga maombi wiki nzima ni kuzunguka tu ule ukumbi, kwa sababu nilikuwa na vita isiyoelezeka. Ambao sina namna, yani ambao sina namna ambao naweza kukueleza. Kufunga ndoa kwangu ilikuwa ni Bwana. Kwa hiyo wanazunguka ukumbi, waombaji wengine kutoka Njombe, hawa kutoka Sua, zunguka ukumbi kila siku wa kulala mle ukumbini, sukuma. Huyu andika 12 kuanzia mstari wa 7. Anasema vita vilivyopigana, jeshi la Mikaeli na jeshi la Shetani walipigana. Malaika wakashinda, ayo Shetani akashuka akatupwa kuzimu akiwa kimekokota theluthi ya nyota. Anasema walifukuzwa na mahali pao hapakuonekana tena. Sasa wewe unayesubiri huyo huyo anayekusumbua muendelee tena kubaki ofisi moja, pole, fukuza. Nasikia hujajua Kiswahili, nimesema hivi. Sasa amesema nitakipindua. Sasa kama unapindua unampindua tena, endelee kukaa hapo wapi? Bwana atajua atakapompeleka, lakini mimi nilipo akae. Kwa nini? Anasema hivi, Ibrahim, msikilize Sara mkeo. Muungwana hawezi kulisi na nani? Na mtumwa. Sasa unakaa naye wa nini? Kwa nini uendelee kurithi na mtumwa? Kwa nini uendelee kutaabika? Na wewe wafukuze, waondoe. Wamekutaabisha miaka yote, unakaa nao wa nini? Mbona wao hawakuonei huruma? Waende huko watafute. Kila wakipigwa huku na huku, wakipigwa huku na huku, mwisho wa siku watamkiri Yesu. Wasipokubali kumkiri Yesu, hiyo shauri yao, watajuana na upanga. Maana unywe mara nyingi akishupaza shingo atafanyaje? Hiyo shingo sitavunjika mara, sio? Haleluya. Aya, mnaoandika andika kitabu cha Mwanzo 49. Nilikwambia Ufunuo 12:7 12 mpaka 12. Mwanzo 49:17 sitasoma, tasoma mwenyewe nyumbani. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:23. Vita inapoinuka usipigane mwilini, wewe pambana rohoni tu. Ninaposema fukuza, sijasema uende ofisini mwambie we toka, we toka. Tunafukuzaga wapi? Rohoni huko kwenye maombi ndio tunakofukuzia sisi. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia walipiga kura wakasema tuone hiyo kura itamdondokea nani. Kura ikamdondokea nani? Yona. Wakasema kumbe mabaya yanatupata kwa ajili yako. We kazi yako ni kazi gani? Kwa sisi kura zetu hatupigi kwenye mwili kuandika vikaratasi. Tunapiga kura wapi? Rohoni. Itakayemwangukia tutamuelewa mbele ya safari. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3. Natamani tu nikutajie mistari utasoma mwenyewe kwa sababu natamani tuombe ndani ya dakika hizi chache. Danieli sura ya 12 mstari wa 3 tayari. Danieli 2:21. Danieli 2:21 anasema yeye ubadili majira na nyakati. Bwana akatubadilishie majira mwaka huu. Bwana akabadilishe nyakati zetu. Haleluya.
Kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6 anasema nyakati zenu zitakuwa nyakati za kukaa imara na wokovu tele. Tunataka nyakati za kukaa imara, tumechoka. Tulipozunguka kwenye huu mlima imetosha, tunageuka sasa. Tumeamua kumgeukia Bwana na Bwana atatenda. Nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara na wokovu tele. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza na watatu. Zakaria 4:6 mpaka 8 anaambiwa Zerubabeli, huo mlima ulioinuka si kwa nguvu wala si kwa uweza, ila ni kwa Roho wa Bwana. Na sisi kwa Roho wa Bwana aliye juu yetu atatusaidia na tutavuka salama. Haleluya. Tutakalia viti vyetu, tutafika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Kama usharika, yale Mungu amekusudia yafanyike kwenye hii madhabahu yatafanyika kwa jina la Bwana. Haleluya. Tutakuwa tukiingia hapa tunasema tumefika kwenye hema ya Bwana. Tukifika hata kabla mchungaji hajasema sijui tuombe, tunasikia huko ndimi watu wanatema cheche huko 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 huko, na vitu tutakuta vinatokea tu vyenyewe. Haleluya. Kwa sababu watu watakaa kwenye uwepo wakisukuma wakisukuma, huku moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Hata ikitokea mtu ametokea huko amekuja ni kuni mbichi, akiingia akakuta moto umeshakolea, naye anajikuta moto umekolea. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pamoja na kwamba kuna vita, pamoja na kwamba unaona kuna wanaokupinga, usikubali kurudi nyuma. Yaani najua utakapolichochea vitaongezwa vita mara saba, lakini hakuna kurudi nyuma. Niliwaambia sisi wana wa Mungu hatunaga kwenye safari yetu, kwenye gari tunaloendesha sisi, walitunyimaga gia ya reverse. Sisi tuna gia ya mbele tu, kwenda mbele, hakuna reverse. Kwenye kitabu cha Kutoka 14, wana wa Israeli wanafika pale, wanaanza kuona bahari, wanataka kulia. Anawaambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ni kweli naiona ni bahari, waendelee. Ni kweli ni moto unawaka, utamani hata kwenda kazini, nenda. Ukifika pale ukisha kanyaga tu, hiyo bahari itagawanyika yenyewe, maji yatakaa huku na huku, itajulikana Mungu ni nani. Haleluya. Haleluya. Na ambacho huwa kinanifurahisha katika hiyo mistari, maji sijui yalishikiliwa na nguzo ipi, Yesu mwenyewe ajua. Maana alisema akituuliza tunaweza kumjibu misingi ya dunia iliko, tunamwambia iko kwenye mikono yako, sisi hatujui. Hiyo bahari nani alishikilia maji huku na huku, sisi hatujui, yeye ajua. Ila wana wa Israeli wamepita tu vizuri. Sio ilikuwa nakanyaga mchanga ule, sio ilikuwa nakanyaga nini, mimi sijui. Wakapita vizuri. Alichokifanya akaweka uzito kwenye matairi ya wale wanaokuja, na wale punda wao na mafarasi yao yametiwa uzito kwenye miguu, hayawezi kwenda kasi. Akahakikisha wamevuka salama. Kitendo cha kuvuka salama, wale wakasema safi na tunawafuatia kwa nguvu. Kitendo cha kuikaribia bahari, wameingia tu wote katikati, bahari ikarudi. Ndivyo utakavyokuwa. Bwana atakuacha uvuke, utavuka tu. Yaani hata kama ni pamoto utavuka. Nataka nikueleza, hakuna wakati ulikuwa mchungu kwangu kama miezi mitatu niliyokaa kwenye mateso ya ajali, lakini nimevuka, ndio huyu. Haleluya. Nimevuka na wewe utavuka hapo. Hakuna kitakacho kumeza. Hata kama ni milima ikishaisikia sauti ya Bwana itayeyuka, itayeyuka, itayeyuka. Kama ni bahari itagawanywa na utapita salama. Lakini ukipita salama na maadui ndivyo watakavyojua kwamba kama wao wamepita na wao watapita. Sikia, waache waingie na wao, wakishaingia itawameza wakiwa hai wanaona. Sisi tunachotamani kuona wanamgeukia Bwana. Wasipomgeukia Bwana, mahali pale pale tulipovuka salama, kuna watu watamezwa. Usirudi nyuma, twende mbele. Maana nilipopona nikaanza kushika maiki, wakasema Lydia ukomi tu. Nikasema sikomi. Hakuna kurudi nyuma. Yaani hakuna kurudi nyuma. Kwani mkono wangu huwa hauwezi kusonga ugali? Kwani nisiposonga ugali hakuna mwingine anaweza akasonga ugali mimi nikala? Uzuri unajua kumega, lakini kuvingirisha ndio hauwezi. Kwa hiyo mimi hainipi shida kwamba siwezi kudandia malori tena nikaenda nikasombe manafaka huko mikoani sio nini. Hiyo hainipi shida maadamu niko napika injili ya Bwana. Najua ndio Tu Bwana alinibakishia duniani. Hivyo vya mahindi watakwenda wengine, mimi nitakwenda dukani, nipe mchele, nipe unga, nitanunua na familia yangu itakuwa salama. Lakini pale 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 kwenye lile shimo walilonichimbia mimi, asante Yesu akanitoa. Lakini ninachojua kuna watakaomezwa. Wewe waacha waendelee kupambana, hawajui wanayepambana naye. Kuna watakaomezwa, isikusumbue. Yaani wewe hiyo isikupe shida, wewe pambana. Yaani unachotakiwa kujua kwa chochote, iwe ni ndoa yako. Kuna ambao watamani kuona mmecheka. Ninachokwambia ni cha ukweli. Nilikuwa na kijana nyumbani kwangu. Kuna watu walimuuliza, hivi wale huwa wanapigana? Nikasema umewajibuje? Akasema nimecheka tu nimeondoka. Nikamwambia kama wanasubiri waende wakae na vikao wasubiri kusikia ngumi, hata kama nitapigwa, wanasubiri kuta bango hapo nje kwamba Lydia amepigwa. Inawahusu nini kwani? Na wasubiri sana. Yaani wasubiri kuona, kusikia sauti wala kusikia kelele. Wasubiri. Sasa fikiri huyo mpaka mtu afikie hatua ya kuuliza hivi au wanapiganaga, anawaza nini? Au anachokitaka ni nini huyo mtu? Ina maana mpaka amefikia kuuliza hivyo, alivyovifanya vyote aoni matokeo. Amesubiri mpigane aone, subiri ufukuzwe umuone. Yaani kila namna. Na nilikuja kugundua kwa sababu walianzia kwa binti yangu wa kazi. Nikaenda na binti kanisani kama ambavyo mnakuja na mabinti zenu. Sasa mwanangu alikuwa Sunday school. Tunatoka, mimi najua tumetoka ibadani, nikajua labda amemfuata mtoto kwa ajili ya Sunday school, twende nyumbani. Simuone. Huyu kaenda wapi? Na aonekane, labda kaenda nyumbani amejisikia vibaya. Tumefika nyumbani hayupo. Napiga simu apokee. Siku kama mbili hivi zimepita, nauliza kwa ndugu zake, wanasema hayupo. Nikasema sasa nawapa taarifa, mimi simuoni, sijui katorokea wapi. Akaja kunitumia message aliyonitumia. I say. Akaniambia, mama, nimeondoka sijakwambia, baba alitaka kunibaka. Niambie unapokea taarifa kama hiyo mwanamke? Nikamwambia sasa mbona ukusubiri uniambie ukiwa hapa nipate majibu? Tukaendelea. Alikuwa anadai mshahara wake. Akaniambia, mama, naomba unitumie hela. Nikamwambia mwambie baba akutumie. Baadaye maisha yakampiga, akaanza kujutia. Naomba unisamehe. Niliambiwa nikwambie hivyo, nikikwambia utaondoka. Wale wale ndio waliomfuata kijana sasa wa kiume, wanamuuliza hivi hao wao wanapigana? Ndio nikajumlisha sasa, nikaweka moja kujumlisha moja sawa sawa na mbili. Nikapata majibu, nikasema safi sana, subiri yani kaa hapo na kibarazani, subiri tupigane. Na nikamwambia waambie hivi, hata kama ningewakuta kweli sina mpango wa kuondoka. Kwa hiyo sije ukafikiri kuna wanaokufurahia sana. Kaa mbali. Ametuagiza tupende, tuwapende, sio? Tuwapende watu, lakini urafiki ni hiari. Nitakupenda, sikuchukii, lakini kuniambia eti ni rafiki yangu, mimi nakupenda kabisa, sina shida na wewe, lakini sio rafiki yangu. Sasa mtu anafikia hatua hiyo, si muuaji? Na ndio maana mimi niliwaambia, ni mwanangu, hata kama ningewakuta, yani mimi mpango wa kuondoka sina, kwa sababu nilishafika, nilishaambiwa kifo kinitenganishe. Niliambiwa kuzini kukutenganisha, au wizi ukutenganishe, au umbea ukutenganishe. Niliambiwa kifo. Kwa hiyo kama ni kifo, baba, utakaa hapa, kaa kwa kutulia. Haleluya. Sina mpango. Lakini hiyo inakupa Nyinyi huyu mwache tu. Simu kubwa ikapotea ndani. Tulikuwa tuna simu tu ambayo ipo labda kwenye kuhamishahamisha vitu si nini, tukalizika. Lakini kaendelea kumuuliza Mungu, hii simu inapoteaje? Yani kwa sababu nilikuwa nawazuia wanangu kutumia simu hizi kubwa, tumieni ndogo au tumia simu ya mezani, kwa sababu najua wakiingia humo watapakua na ambavyo mimi sivijui. Siku moja natoka mahali, nagonga kengele, mtu amechelewa kufungua. Nikajiuliza atakuwa amesinzia au nini? Nanyanyua simu kumpigia, maana naona anakimbia spidi akaja kufungua. Mimi kawaida yangu nikitoka ninapotoka, nisipoingia chumba cha maombi, basi naenda moja kwa moja chumbani. Kama ni maombi nitafanyia huko, kama nitaenda chumba cha maombi nitaenda huko. Lakini mimi sielewi siku hiyo Roho Mtakatifu alisema ngoja nikuonyeshe. Nimetoka nilikotoka, nilienda direct sebuleni, nikakaa kwenye kona kama hapa. Nachungulia hivi naona simu chini nyuma ya kiti. Lakini nilipoingia jikoni nilishtuka kwa sababu nilikuta kama fukuto, yani kama jiko limewashwa kwa muda mrefu, yani joto. Nikagundua huyu mtu alibandika sijui ni maji sijui nini mpaka sufuria ishabadilika. Sikutaka kumsemesha. Nikamwambia nasikia njaa, kuna chakula? Akasema eh. Sasa kabla sijamwambia niletee chakula, nikaona simu. Nikamwambia naam, na soda ya Fanta Pineapple. Ipa? Akasema nenda kanunulie dukani. Nikaingia nikachukua ile simu nikajifungia chumbani. Wapendwa katika Kristo Yesu. Ay, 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 ay. Nilivyovikuta kwenye simu, usiamini watu. Yaani usiamini watu. Sema huyu tunafanya naye kazi sijui nani. Wako wengi wa kupika. Hilo ulielewa. Lakini wiki kama nzima hiyo watumishi mbalimbali wengine wako mbali wananipigia simu, mbona tunaona shida jikoni kwako, mbona hivi? Na mimi nikawa nishaonywa, yani naweza nikafika mezani hivi nikitaka kupakua, labda nataka nimpakulie Mr. chakula, huku ndani kengele inagonga. Na mbonya tu kiaina, tunatoka nje, watoto hawakuwepo, huyu tunaenda kula huko tunarudi. Unamkuta yule binti amejaa, amefura. Siku moja akamimina chai kwenye kikombe, kasikia kama harufu ya mkojo. Akasema hii kitu nini? Nikagoma kunywa. Lakini sasa simu siku hiyo ndio ikanidhihirishia mpaka wa mipango wanavyoniwekea sumu, wanavyofanya nini. Ni binti aniko jikoni kwangu anaweka sumu kwenye chakula. Yaani nikitoa mguu taarifa zinafika, sasa hivi mama kaenda kanisani, sasa hivi mtoto ndo naenda kumpokea kwenye basi, sasa hivi yani kila kitu. Na nikaangalia hivi, huyu ndio anahusiana na binti wangu, wanafanya hiyo mpango. Naangalia alichokuwa anamdanganya nacho. Yaani we ni binti mzuri sana, nitakutafutia mwanaume mzuri wa kukuoa. Nilisikia huku ndani, nilipiga magoti nikamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu. Kama vya kufisha tushakula vingi, hizi sumu hazijatuua. Kama siku tatu tukawa hatuli kabisa nyumbani, na sikumuuliza kwa sababu nilipigania vita nyingi isiyo yako. Nikamwambia naona nywele zimechakaa, chukua hii hela nenda saluni. Kaenda kusuka, karudi usiku. Huwa na tabia, kwa sababu na wasichana, na tabia ya kununuaga nguo za ndani hizi nyingi nyingi. Kwa hiyo naweza nikampa huyo, wewe cha kwako cha kwako cha kwako cha kwako, ili nisogeze siku. Sasa akaniletea kesi inayohusiana na mtoto wangu wa pili. Fulani ameenda shuleni na nguo zangu. Nikamwambia ni kweli, si nyote mlipewa 12, iweje huyu achukue za kwako anapeleka wapi? Akawa anasema hivyo, lakini mimi sikutaka kuvitilia maanani. Siku hiyo alipoenda nikaanza kukagua kwenye begi lake, nikakuta kila kitu kiko sawa. Usiku amekuja amepika, sisi tukashapika tushakula. Nikamwambia kaniletee begi lako. Akalileta. Nikamwambia si ulisema fulani amechukua hiyo? Akasema hizi ni nini? Akaangalia pua. Nikamwambia sasa hebu nenda kachukue nguo zako zote niletee hapa. Akaleta. Nikamwambia angalia nguo unayoipenda sana. Akaiangalia. Nikamwambia basi vua hizo ulizovaa, funga kanga, weka huko kwenye begi. Utalala na hii hapo unayoipenda sana. Kesho unaenda nyumbani. Hajui ni nini. Kwani mama kuna nini? Nikamwambia hakuna shida, si kwenu.
Asubuhi naenda kwa saa aondoke na baba ampeleke stendi. Nakuta ndani kaishavalilia nguo za wanangu. Vya kwake na amevalia juu. Yaani ametuna kama kitunguu. Yuko kama kitunguu, yani unabandua cha kwanza, cha pili. Nilipopanda kwenye gari nikamwambia, mwanangu, mimi nimekusamehe, lakini utaenda pengine ukiyafanya hayo wanakuua. Haya, nikamwambia ulipokuwa ukiwasiliana na fulani, umeweka sumu siku fulani, ukafanya hivi siku fulani, ukafanya kitu fulani, kila kitu nakijua, ila nimekusamehe, nenda kwa amani. Fikiri. Unajua wanaohusiana na binti yako huko wanatengeneza agenda gani? Na kama si Bwana ningekufa hata sio kuviona, kwa sababu hiyo kesi haikuwa imeanza wakati huo. Na asante Mungu aliyenipeleka nenda kaone hiyo simu. Ndio hiyo simu ambayo imepotea. Sijui hata aliingiaje chumbani kwangu kuichukua hiyo simu. Ndio wanawasiliana na mtu. Wanapeana maelekezo. Kwa sababu alikuwa anachati naye. Mpaka message ya mwisho anamwambia nasikia kengele inagongwa, mama ndiye amerudi. Kwa kila kitu cha kwangu nyumbani kilikuwa kiko wazi, yani kinajulikana. Baba ndiye ameingia sasa hivi. Mama ameenda kanisani. Mama amesafiri. Yaani kila kitu. Watatumia nani haujui. Lakini ujue wako wengi wa kupingao. Simama na sadaka yako. Sasa hayo mabaya hao kabla hawajaja kuninyonga, wajinyonge wenyewe huko. Wewe unakaa kuwahurumia wakati wao hawana huruma na wewe. Kwa wengine sumu zinawekwa na tunakula tunatembea na maisha. Wengine wanakuletea mavitu ufe hapo hapo. Yaani mtu haoni huruma, shingo imefungwa, migongo imefungwa, mikono imefungwa, miguu imefungwa. Mtu anakuletea kitu hapo. Anajua yani hata kunyanyuka kwamba ninyanyuke tu nijisogeze hapo hatua moja huwezi, lakini anatamani ufie hapo hapo. Nyinyi Mungu atusaidie. Kwa hiyo akasema, huyu rafiki yangu sana, shosti yangu sana. Niliwaambia kile kitabu cha Mika, niliwaambia msome. Hata waume mmeambiwa, hata sisi msituamini. Hata yule alalaye kifuani mwako usimwamini asilimia zote. Haleluya. Sababu shetani anaweza akatumia mtu awaye yote. Inua sadaka yako kwa Bwana huku moyoni mwako ukiwaza. Anza kuhesabu unaishije wewe. Hauna wanaokupinga, maisha yako ni smooth. Yako safi. Uko safi tu mwenzetu. Sisi wenzako tunatamani hata maombi yako ujumuishe utuongezee na sisi. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo ni roho tena uzima. Umelituma kuleta uzima kwenye maisha yangu. Naomba neema yako ya kunisaidia. Sadaka hii niliyoishika mkononi mwangu ni alama ya shukrani mbele zako Bwana, maana ninajua umenipigania mengi, hata ambapo sijaomba umenitegulia mitego ya yule muwindaji. Ee Mungu Baba, ninajua wako wengi wanaopinga, ambao watamani nifike mahali ambapo umenikusudia. Napeleka damu yako kwenye kila vita iliyotayarishwa kwenye ulimwengu wa roho. Naomba mkono wako ulio hodari upite sasa, upite sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana utanisaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba tutoe sadaka, tutakuja hapa mbele, tutaomba kwa dakika chache. Tutaomba kwa dakika chache. Ametufungulia milango ya kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Tunaenda kushughulika na kila roho ya upinzani iliyoachiliwa kwenye malango yetu. Wewe wanaokupinga unawajua mwenyewe. Unawajua wanaopambana na maisha yako, wanaohangaika na hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa, ambao Tamani kuona ukikaa kwenye hiyo nafasi. Wengine sio tu kukaa kwenye nafasi, wamezuia mpaka umeshindwa kufika ambapo Bwana alitaka ufike. Inua mkono wako juu. Ninasemaga sina namna ya kwenda kule ambako unahangaika wewe, ambako unapajua kwamba pana vita. Lakini unapokuwa hapa, akili yako isikae hapa, ikimbie kwanza, ipige mahesabu, ikague, ione, urudi sasa msalabani. Amen. Unaporudi msalabani, unakuwa na uhuru wa kujua kwamba hapa ninapoomba naombaje. Anasema ametufungulia mlango mpana wa kufaa sana, lakini wako wengi, wako wengi wanaopinga. Macho yako yasimtazame huyo mmoja. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanataka kumkata Paulo kichwa, walijiapiza watu zaidi ya 40, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka kichwa cha Paulo kiwe kwenye nini? Kwenye mikono yetu. Zaidi ya 40. Sasa wewe sijajua nao wangapi. Hao walikuwa ni wapinzani wa Injili, wanasubiri huyu mtu tukate kichwa ili asiendelee. Kuna vitu vimekatwa vichwa havipo tayari kwa sababu ya upinzani. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Unanijua vema, unajua maisha yangu, unajua mahali nilipo, sipo ulipotaka niwe. Ndio maana umetuma neno lako ukasema niondoke mahali nilipo, sio mahali pa raha yangu, na ukasema utakipindua mpaka atakapokuja mwenye haki wake, ndiye utakayempa. Kuna mahali natakiwa kuwa, lakini kuna wengi wamepinga, kuna wanaonizuia, kuna wanaonichelewesha, kuna waliokalia nafasi yangu. Jioni ya leo napeleka damu ya Yesu mahali ambapo adui amekaa kwenye malango yangu ili kuzuia miliki zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu jioni ya leo ninamuondoa, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote anayezuia baraka zangu nisizipokee, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Maana unasema panapo majira yale yale Herode alinyosha mikono awatende mabaya watu wa kanisa. Kuna mikono iliyonyooshwa ili kusababisha uharibifu juu yangu, ili nisifike mahali ambapo unataka nifike, kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye lango la maisha yangu jioni ya leo ninawaondoa, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, maana umesema neno lako ni kama moto na neno lako ni kama nyundo inayoweza kuvunja vunja vipande vipande. Kwa jina la Yesu napita sasa, napita sasa na huo moto kwenye kila eneo ambapo adui amekaa, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, mkono wako wenye nguvu upite kila mahali ambapo adui amenizuilia, amenichelewesha. Huo upinzani ninauondoa. Hao wanaopinga maisha yangu, waganga, wachawi, washirikina, Yes. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, kila aliyeshikilia baraka zangu jioni ya leo, napeleka moto, napeleka moto kwenye hiyo mikono kwa jina la Yesu. Kila kilichozikwa cha kwangu ili nisifikie baraka zangu, ninakifukua jioni ya leo, natuma moto kwenye hiyo ardhi, napeleka damu kwenye hiyo ardhi, vitu vya kwangu vikaachiliwe kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikilia narudisha amani kwenye ndoa zetu, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunarudisha biashara zetu, tunarudisha, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunarudisha, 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 tunarudisha watoto wako, tunarudisha baraka zetu, tunarudisha ndoto zetu, tunarudisha, tunarudisha hiyo mikono, tunarudisha, tunarudisha hiyo biashara, wewe Pastor, wewe Pastor, hao wateja, hiyo kazi, hiyo ofisi, hiyo mradi, hiyo familia, tunarejea, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunarudisha hao wateja, hiyo biashara inarudi, hiyo ndoa inarudi, hayo mahusiano yanarudi kwa jina la Yesu.
Rudisha haki ya ndoa, haki ya ndoa, tunarudisha haki ya biashara, haki ya biashara, haki ya biashara, haki ya kazi, haki ya ndoa, tunarudisha hiyo haki walionyang'anywa ndoa zao, walionyang'anywa ndoa zao, tunarudisha walionyang'anywa biashara zao, tunarudisha leo. Leo tunarudisha biashara, tunarudisha biashara, tunarudisha kazi, tunarudisha kazi, tunarudisha ndoa, tunarudisha uzao, tunarudisha Bwana, tunarudisha huo uzao, huo uzao hakutakuharibika tena, hakutakuharibika tena. Tunarudisha Bwana, tunarudisha Bwana, tunarudisha Bwana, tunarudisha ndoa, tunarudisha Bwana, tunarudisha, tunarudisha huo uzao uliopotea, tunarudisha uzao ulioharibika, tunaurejesha.
Yes, ndio, ndio. Kibali kazini, kibali kazini, kazi inarudi, kibali kinarudi, kibali kinarudi, amani imerudi, kibali kinarudi, nafasi yako, hiyo kazi, hiyo biashara, hao wateja wanarudi, vinarudi, vinarudi, hiyo ndoa inarudi kwa damu ya Yesu.
Operation, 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 tunapeleka hiyo operation, matengenezo, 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 matengenezo tena, matengenezo tena, matengenezo tena kwenye familia, kwenye familia, kibali, hicho kibali tunarejesha tena, kibali kazini, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye familia, hicho kibali tunarejesha.
Hiyo kazi ya thamani vinarejea, vinarejea. Tunarudisha nafasi zetu, tunarudisha hizo nafasi, tunazirudisha, tunarudisha watoto, tunarudisha watoto wetu, tunarudisha watoto wetu, tunarudisha, tunarudisha kibali, tunarudisha, tunarudisha hiyo mikono, tunarudisha hiyo miguu, tunarudisha kila kilichoibiwa, kila kilichokamatwa, kila kilichofungwa, kila kilichozuiliwa, tunarudisha, tunarudisha.
Njoo, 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 yote, yote, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, nyota, nyota yake, nyota iliyopotea, nyota iliyoharibiwa, nyota watoto, nyota ndoa, nyota biashara, nyota ya kazi, nyota, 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 nyota hiyo, nyota hiyo tunairejesha, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota inarejea, hiyo nyota, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kinarejea machoni pa Bwana na machoni pa watu.
Hao wateja, hao wateja, ameshasaidika, amefungwa tena, atainuka tena. Arabosataya. Yes. Ndio, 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 vinarejea sasa, vinarejea sasa, vinarejea sasa, vinarejea sasa, vinarejea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyota hiyo, nyota hiyo, njoo, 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 rejea.
Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru maana umesema kila tunapoomba tuamini yamekuwa yetu. E Bwana, tuna uhakika na tulichokiomba madhabahuni pako ya kwamba tumekipokea sawa sawa na mapenzi yako. Watoto wetu wamerejeshwa na fahamu zao zimerejea, nafasi zao zimerejea, kazi zetu, ndoa zetu, amani yetu, biashara zetu, wateja wetu wanarejea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Heshima na utukufu ni vya kwako. Nafunika kila nilichokiomba kwa damu ya Yesu, hakitabatilika, hakitatenguliwa, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa wema wako. Pigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana. Haleluya. Basi naomba nimshukuru Mungu. Naomba nimshukuru Mungu kabla sijawakaribisha viongozi kwa namna ambavyo madhabahu imenipokea. Nami niende mbele za Mungu nimshukuru kwa sababu ya hicho ambacho Mungu amefanya.